Mariamu mdogo wangu, umenifanyia nini mimi dada? Umemdhalilisha shangazi yangu. Huyu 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 huyu. Huyu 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 mdogo wangu. Mdogo wangu.
Sio wewe tu, hata sisi tunaumia eti. Tumeumia mpaka tumechoka hapa tulipo.
Mungu nipe ujasiri mimi sana jamani.
Kwa kupitia hili tunajifunza safari ya Batuli au Debora au Mariamu imekuwa ni fundisho kwetu.
Mama yake ni Mkenya Mkisii, baba yake ni Mtanzania lakini ni Mpare. Mimi habari ya Uchaga nimesikia kwa sasa.
Kwa tukio hili la dada yetu, ndugu katika imani, tukae karibu na ndugu, tuunge undugu, tusikae mbali na ndugu zetu, tuwe na mawasiliano na ndugu zetu.
Hayo yote yanatokea kwa sababu watu wengi, vijana wengi wamemwacha Bwana, wamemwacha Mungu. Mungu ndo kila kitu.
Batuli tuliishi naye kama rafiki yetu, tunakula wote, tunakunywa wote kama rafiki yetu wa karibu.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Hapa ni katika makaburi ya Kishori ambako wanapumzishwa ndugu zetu Waislamu. Leo amekuja kupumzishwa Batuli Minja au Debora Minja, lakini jina lake halisi kabisa alilopewa na baba yake na mama yake alikuwa anaitwa Mariam Hussein. Binti huyu ambaye historia yake inaeleza kwamba alizaliwa Kenya, mama yake ni Mkenya na baba alikuwa Mtanzania, lakini muda mrefu ameishi Tanzania kwa sababu ndiyo nyumbani kwao. Binti huyu ambaye aliishi katika maisha yake yote sehemu tofauti tofauti, mwisho wa siku akaishi maeneo ya Ngaramtoni ambako huko alipatwa na umauti baada ya kuugua na kupelekwa hospitalini na raia wa wema akiwemo balozi, lakini bahati mbaya dada huyo akafariki dunia. Lakini kwa sababu enzi za uhai wa Mariam alisema kwamba hana ndugu yoyote, basi balozi akachukua jukumu la kutangaza kwamba atakayemfahamu binti huyo basi ajitokeze kwa ajili ya kumsitiri. Hivyo ndugu jamaa na marafiki wa Mariam walijitokeza na leo wamempumzisha Mariam katika nyumba yake ya milele. Lakini tumezungumza na ndugu akiwemo dada wa Mariam, huku marafiki zake pia wakishukuru na wote wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kumsitiri Mariam katika nyumba yake ya milele.
Jina langu kamili naitwa Sara John Mende, ni mkazi wa Arusha Mianzini. Mariamu ni mdogo, Batuli ni mdogo wangu na haitwi Maria, haitwi Batuli, anaitwa Mariamu. Batuli mnemjua nyinyi ambao tunamjua kwa jina la Mariamu, amezaliwa Namanga Hospital Kenya. Amesomea Namanga Primary Namanga upande wa Kenya. Kwa hiyo Mariamu ana ndugu, Batuli ana ndugu zake na ndugu zake ndio sisi. Nikisimama na Mariam ni mtoto wa shangazi na mjomba. Mama yake ni shangazi yangu, baba yangu ni mjomba wake, na baba yangu ndio aliyomwachia ziwa mama yake na Batuli. Kwa hiyo afahamiki kwa jina la Batuli, nyumbani anafahamika kwa jina la Mariamu Hussein. Ni mdogo wangu mimi na ni ndugu yangu mimi. Hatuelewi kwa nini aliamua kuishi mazingira hayo. Ila pia sisi tuna shukrani za dhati kwa balozi wetu Jeni, mtangazaji wetu kaka Kusaga, tunamshukuru Mungu ambariki na wote walioshiriki kumsaidia Mariamu. Pia na hospitali alipokuwa anatibiwa. Tumeshukuru sana, na mashehe pia waliofanikisha na hata wazazi wenzake waliojaribu kutusaidia tukafanikisha zoezi la kumstiri ndugu yetu. Tunashukuru sana, hatuna cha kusema. Mungu awabariki sana, ila tujifunze namna ya kuishi hapa duniani, kwa sababu unapokaa na ndugu zako leo limetokea tatizo kama hili, linaleta mkanganyiko, mvutano, chuki. Kwa hiyo ni bora tuishi kwenye uhalisia. Nenda sehemu fulani, mimi siwezi kubadilisha jina langu, naitwa Sara John Mende, hivyo ndivyo ninavyoitwa. Ukikutana na jina lingine labda ni la kusaka tonge, lakini uhalisia wangu naitwa Sara John. Na Mariamu mimi simtambui kama Mchaga, namtambua Mariamu kama baba yake ni Mpare, na navyomtambua Mariamu mama yake alibadilisha dini akawa Muislamu. Kwa hiyo hii mikanganyiko mtandaoni, naombeni tujaribu kuipunguza. Mama yake ni Mkenya Mkisii, baba yake ni Mtanzania lakini ni Mpare.
Mimi habari ya Uchaga nimesikia kwa sasa. Mama yake Mariam amekufa Mariam akiwa darasa la 5. Kwa hiyo baba yake alifariki kabla muda, ilikuwa muda kidogo, maana alimwacha hata Mariam mwenyewe ni mdogo. Kwa hiyo hicho ndio ninachokijua mimi. Enzi ya uhai wake watoto mimi nilikuwa nawafahamu mpaka mara ya mwisho kumuona Mariam alikuwa amebaki watoto wawili. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuja kufanikisha kumpata ndugu yangu ya kwa marehemu, ninaambiwa na watoto wanne walio hai na mtoto mmoja ambao ameshatangulia mbele ya haki. Na pia ombi lingine nilikuwa naliomba, hao mababa ambao mnao watoto hao, basi mimi ndio Sara John Mende na ndio ndugu yake Mariam, na Mariam amezaliwa peke yake kwa mama yake. Ningeomba mfanye utaratibu tukutane, tujue hao watoto. Mkihitaji namba yangu mtaipata kwa Kusaga. Siwezi kuweka namba yangu hadharani maana kila mtu hata watanisumbua. Ila atakayohitaji atapata kwa balozi au kwa Kusaga namba yangu mimi. Mwenye mtoto yote anayejua na mtoto wa Mariam ambao anajiita Batuli. Kwanza Mariam si hatujamtelekeza. Kajitelekeza mwenyewe. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa kukimbia, kutoroka. Tumeshajaribu kumtafuta kwa kipindi kirefu lakini hatujafanikiwa. Kwa hiyo si hatujamtelekeza, yeye ndo kajitelekeza na yeye ndo amejitenga. Na hakuna shida yoyote au mali yoyote tuliokuwa tunagombania, na tupo wengi sana. Kwa hiyo hatujui, si hatutambui. Labda ni uzuri wake ulimzuzua akaona yeye ni mzuri, anaweza kufanya chochote hivyo. Lakini hakuna chochote, hatujai kumfanyia Mariam vibaya, wala Mariam alikuwa sio mtu wa kugombana na mtu, wala Mariam sio mtu wa kubishana na mtu. Ni alikuwa mstaarabu hivyo. Mimi binafsi yangu ndio yale nasema, jamani, tusibadilishe majina, tusitelekeze familia. Hata kama kuna ugomvi wa hapa na pale, mimi naamini familia zote kuna mpishano, mnapishana, mna familia loko perfect kila wakati. Ila ikifikia kwamba umeona una tatizo, jaribu basi kutafuta ndugu zako ili lisitokee kama ile lilotokea kwa Mariam. Hapo kwenye upande wa kusema ndugu wa kujitokeza, wao wajitokeze tu, lakini sasa mwisho wa siku tu lazima mtu atarudi kwao. Kwa sababu hata hapa mmeona tumevutana, au labda tulikuwa mwingine anataka akazikwe Moshi, marehemu mwenyewe alishasema hata akifariki asipelekwe Moshi hatofika popote. Kwa hiyo tumeamua kumzika alipoamua yeye Kishori. Kwa mambo mengine yote ataendelea nyumbani pale Kenya, sio hapa Tanzania. Kwa hiyo hivyo tu.
Vile vile tunajifunza kwa tukio hili la dada yetu, ndugu katika imani, tukae karibu na ndugu, tuunge undugu, tusikae mbali na ndugu zetu, tuwe na mawasiliano na ndugu zetu ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kupata huduma ambazo zinahitajika kutoka kwa ndugu zetu kwa haraka, kwa sababu pia hili tumehimizwa na Allah tabaraka wa taala, tumehimizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuunga undugu, silatur rahim. Kuunga undugu kunafungua milango ya riziki. Kuunga undugu ni sababu ya kuongezewa umri katika maisha, ni sababu ya kuwekewa baraka katika umri wako. Kwa hiyo tuunge undugu. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia arrahim muallaqatun bi'arshi arrahman. Rahim, ile fuko la uzazi ambalo umelala wewe na ndugu yako, limefungamanishwa na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man qata'aha qata'ahu Allah, yeyote atakayekata ule undugu, atakayekata lile fuko la uzazi, maana ni undugu kakata, kakaa mbali na ndugu zake, hasalimiani, ana ugomvi na ndugu zake, huyu naye Allah tabarak wa taala atamkata. Maana kumkata atamnyima baraka katika umri wake, katika maisha yake. Kwa hiyo tuwe karibu na ndugu zetu, tuhimizane katika mambo ya kheri tukiwa pamoja na ndugu, kwa sababu hii ni baraka katika maisha ya dunia, na vile vile tutapata fadhila nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeshamstiri dada yetu, kikubwa tukithirishe kumwombea dua, na sisi tujifunze kupitia yeye. Kuanzia hichi kifo sote tutakufa, kama ametangulia na si muda wote tutakufa. Kuunga undugu, kuwa karibu na ndugu zetu ili tuweze kupata huduma na baraka nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kwa ndugu yetu aliyetoa taarifa, ndugu Kusaga aliyetoa taarifa akaeneza mitandaoni mpaka ndugu wakamfahamu ndugu yao, wakaja wakamstiri. Pia tunamshukuru katika hilo na juhudi zake hizo, na sote tunakushukuruni. Na tulisema kikubwa tutaraji malipo kwa Allah tabarak wa taala, kwa sababu tumeelezea ujira mkubwa yule mtu ambaye atamswalia ndugu yake Na akaenda akamstiri makaburini. Tulisema hadithi ya Abi Huraira atapata qirati mbili. Qirati mbili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mfano wa mlima Uhud. Kwa hiyo ni ujira mkubwa sana tutaraji kwa Allah tabarak wa taala. Wala tusitaraji ndugu atuambie shukrani. Wewe jua hapa nimekuja kutekeleza ibada na pia ni katika haki ya ndugu yangu Muislamu, kwa sababu Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslim ala almuslim khams au sit, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni sita. Miongoni mwa haki hizo tashyi'ul janaza, kusindikiza jeneza ni haki ya Muislamu. Muona Muislamu amefariki, ni haki yako wewe, ni juu yako wewe kwenda kusindikiza hilo jeneza na kulistiri kama hakuna kwenda kulishughulikia jambo hilo. Kwa hiyo tunakushukuruni, Allah akulipeni kila la kheri.
Kwanza tunawashukuru sana kama alivyosema kiongozi wa imani hapo kwamba tukae vizuri na ndugu zetu. Tumepata taarifa msiba kwa kuzika kwa leo, tukaona ngoja tuje wachache ambao tulikuwa tunaishi naye pale mtaani, akaja huku Arusha. Kwa pia sisi tunamshukuru Mungu, tunashukuru nyinyi watu wa Arusha pamoja na ule mama ambaye alikuwa ametupa mawasiliano ya kuja huku. Mimi labda huyu dada yetu, ndugu yetu, tusimuongelee sana. Sisi tuliobaki, vijana wengi wamekata tamaa. Watu wengi wapo katika ukizungumzia mambo ya Mungu mahali umekaa, vijana wataki kabisa. Kwa kikubwa ni kwamba kila mtu ni Muislamu, ni Mkristo, kila mtu aende kwenye imani yake. Hayo yote yanatokea kwa sababu watu wengi, vijana wengi wamemwacha Bwana, wamemwacha Mungu. Mungu ndo kila kitu. Yaani mimi sikuamini hivi, lakini basi tu, lakini tumrudie Muumba wetu kwa sababu hatujui anayefuata baada ya huyu mwenda zake ni nani. Hicho kikubwa tu, tumshukuru Mungu, lakini tunapongeza wakazi wa Arusha. Vijana wote mlioko hapa, tumrudie Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunisikiliza.
Mimi naitwa Esther Lokenshayo, naongea kwa niaba ya rafiki yangu Batuli ambaye sasa hivi ni marehemu. Tumekuja kumhifadhi hapa eneo la Kishori. Kwa hiyo nashukuru sana kwa marafiki zangu wengine wamekuja kwa kumhifadhi rafiki yetu, na kwa ndugu zake waliotoka Moshi na watoto wake wamefika, wameangalia mahali ambako mama amelazwa. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Batuli tuliishi naye kama rafiki yetu, tunakula wote, tunakunywa wote, tunakunywa wote kama rafiki yetu wa karibu. Tiba yake wamenigusa na kwa marafiki wetu wengine wamemgusa pia. Kwa hiyo kila mtu ameumia. Nimepata funzo kwamba unavokuwa sehemu yoyote ya mbali, taja namba za ndugu zako, taja majina yako yote, taja namba za simu za ndugu zako, taja kitongoji ambacho unaishi ili upate kusaidiwa.
Niseme tangu tulipotoa tangazo nilipokea ndugu zangu wa Tanzania, na nashukuru zaidi sana kwa kupitia media Kusaga Online TV wametusaidia sana kuwapata ndugu zake na Batuli au Debora ambaye ni Mariam Huseni. Ninawashukuru sana hata ndugu wa familia ya Kenya, Moshi, na ndugu jamaa na marafiki waliojitokeza kumsindikiza ndugu yetu Mariamu Huseni kwenye safari yake ya milele. Ninawashukuru wote wote wote, kwa majina siwezi kutaja mmoja mmoja. Nashukuru hospitali ya uongozi wa hospitali ya Olturbet. Nawashukuru mashehe waliojitokeza, nawashukuru ndugu zangu wa ndani na nje hata ya nchi, wakati mwingine naona message, naona simu. Ninawashukuru wote na Mungu awabariki. Lakini kwa kupitia hili tunajifunza safari ya Batuli au Debora au Mariamu imekuwa ni fundisho kwetu. Niwaombe basi, kama tulivyokwisha kusema ya kwamba sema jina lako husika, kama uko una ndugu labda unatokea kwenye mkoa wowote, toa taarifa kwa balozi wako, kwa mwenyekiti wa kitongoji. Ni vizuri zaidi wakati ukifika, kwa sababu nilishasema awali ya kwamba hakuna mtu anayejua kesho yake, ili usitupe shida. Kama mimi nilivyojitambulisha, ni Jeni Lazaro, naishi mahali fulani, ni wa kitongoji fulani. Ninawashukuru wote. Ombi langu kwa Watanzania, kwa yeyote ambaye anajua anaishi na mtoto wa Batuli au unajua mtoto wa Batuli yuko mahali fulani, ninaomba uwasiliane na Kusaga au uwasiliane na mimi kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwenye familia, Zaidi sana nitoe pia shukrani kwa Sara Mende ambaye amenisaidia, amenipa ushirikiano mzuri mpaka siku ya leo ambayo tumemaliza.